Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ni siku nyingine tena ya Jumanne tunakutana kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, na wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Leo Jumanne ni siku ya wanawake ama kina mama kuanzia saa 9:30 kanisani Shunu katika manispaa ya Kahama. Kesho Jumatano hakuna ibada kanisani, ila ni siku ya zoni, yaani makanisa ya nyumbani. Alhamis pamoja na Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi pamoja na maombezi kuanzia saa 8:30, na ni kwa ajili ya watu wote, inafanyika kanisani katika kanisa la CGRA ambalo lipo Shunu. Lakini pia Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi. Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki na leo tunaendelea na Pata Ufahamu ya siku kuhusu ukombozi wa fikra. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Tunaenda kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe. Heshima na adhama ziko mbele za kiti chako cha enzi. Unazungukwa na majeshi ya malaika na watakatifu walioko mbinguni na duniani, na vinywa vya watoto wachanga wanyonyao vinakusifu, viumbe vyote vinakutukuza. Anga na kazi ya mikono yako inatangaza wema wako na uaminifu wako. Sifa zako zikapate kuvuma kwenye vinywa vyetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asubuhi ya leo, wewe unaitwa Jehova Rafa, ukatuponye kupitia neno lako la uzima, na ukaiponye Tanzania na anga la Tanzania na Watanzania, na pia kanisa lako ulilolijenga juu ya mwamba, ukasema milango ya ukuzimu haitalishinda. Mamlaka zote za giza, ufalme wa giza na kila roho zilizo kinyume na kazi yako, ufalme wako na roho za mpinga Kristo zikapate kushindwa. Baba, naliinua jina la Yesu katika anga letu la Tanzania na anga la Kahama na mahali popote ambako Divine Radio inafika kupitia website yetu na YouTube. Mungu apate kujitukuza kupitia uponyaji unaokwenda kufanyika katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tumejifunza jana juu ya ukombozi wa fikra na leo tunaenda sehemu ya pili ambayo inasema uponyaji ni mali yako, na tutaangalia jinsi gani mtu akiwa amefungwa fikra zake na anaweza akaendelea kuwa mgonjwa au akakosa msaada kwa sababu ya kutokombolewa fikra zake au kufungwa kwa fikra zake. Siku moja Yesu alipokwenda Yerusalemu, huko karibu na mlango wa kondoo panaitwa Sheep Gate, kulikuwa na kisima chenye maji yanayoponya pale malaika walipokuwa wakishuka na kuyatibua. Na uponyaji wa maji haya ulitegemea kushuka kwa malaika. Na walipoyatibua yale maji, mtu aliyewahi kuingia ndiye aliyeponywa. Na hapo katika wagonjwa wapo kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu, aliteseka kwa miaka 38, na alikaa na matatizo yake pale na hakuwa na uwezo wa kujirusha kwenye birika. Na tunaona Biblia inataja muda wa miaka aliyokuwa akiteseka, aliyokuwa akiumwa kwa makusudi, kwamba tuweze kuelewa alikuwa kweli ni mgonjwa mwenye mateso ya muda mrefu. Na wakati akisubiria maji yaweze kuchemka na kutibuliwa na malaika na ashuke, hapo ndipo naye Yesu alipowashukia kwenye kile kisima kile kile, na watu hawakujua kwamba Yesu ndiye aliye zaidi ya malaika aponyaye. Nataka niseme pengine umekuwa na matatizo ya muda mrefu, umezunguka kila kona ya maeneo yako, umeambiwa utoke nje ya mkoa ili ukapate msaada, na pengine umekaa kanisani muda mrefu, tatizo halijaisha, lakini umeaminishwa kwamba dini ile uliomo ndio suluhisho la kukupeleka mbinguni. Na kwa nini somo linaitwa ukombozi wa fikra? Na kwa nini wewe hujajielewa na wala hujajitambua kwamba yuko Yesu ambaye yuko tayari kukutoa kwenye tatizo lako? Tunamuona Yesu anashuka kwenye kile kisima au ile birika. Yesu alipomuona huyu amelala, akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Na hapa nataka nikufungue fikra zako. Yesu kwa nini alimuuliza yule mgonjwa wa miaka 38 anataka kuwa mzima? Na we pengine matatizo yako ulionayo na kuuliza unataka kuwa mzima? Na tunaona maneno na zile argument ambazo alikuwa anarudisha au majibizano, tunaona yule mtu hakumtambua Yesu kwamba yeye ndio suluhisho la tatizo lake la magonjwa yake ya miaka 38. Macho yake yote aliyaelekeza kwenye kisima. Macho yake aliyaelekeza kwa malaika ili ashuke, lakini hakuwa na uwezo wa kutoka pale alipokuwa. Pengine matatizo yako yamekukandamiza. Umekuwa na hali duni ya kimaisha, ya kiafya, ya kiuchumi kwa sababu ya fikra. Na tunaona huyu mtu alikuwa amefungwa miaka 38, miaka 38 akiteseka pasipo kuwa na msaada. Pengine na wewe umekuwa na tatizo la muda mrefu, pengine ni la ndoa, pengine la kimahusiano, pengine ni la afya yako, pengine ni la uzao, pengine ni la watoto na kadhalika. Lakini umekaa hapo hapo miaka yote, unazunguka kwenye makanisa, unazunguka kwenye misikiti, unazunguka kwa waganga, unazunguka kwenye mahospitali, unatumia gharama kubwa. Huyu alikaa pale wala hakuwa anazunguka, ila alikuwa anatarajia na alitumaini kwamba siku moja atatumbukizwa na mtu. Lakini akaja Yesu ambaye hakumbeba kumweka kwenye kile kisima. Alimuuliza, wataka kuwa mzima? Na mimi nataka nikuulize, unataka kuwa mzima juu ya tatizo lako? Maana nimekuwa nikipokea message nyingi za watu wenye magonjwa, za watu wenye matatizo mbalimbali, na wakisema tamka neno na kuuliza, unataka kuwa mzima? Unataka kutoka kwenye hilo tatizo? Maana usianze kuleta longolongo, maana watu wengi wanapenda longolongo, hawataki kunyoosha maneno. Wale wagonjwa ambao walikuwa wameketi pamoja na huyu mwenye matatizo ya miaka 38 waliendelea kusubiri na wala hawakuweza kuona malaika isipokuwa waliomuona Yesu. Wale wagonjwa walikaa miaka yote na hawakupata ufumbuzi wa matatizo yao ya magonjwa waliokuwa nayo. Maana yake waliaminishwa kwamba malaika atakaposhuka na maji yakatibuliwa au yakachemka yakatibuliwa, ndipo watakapotumbukizwa pale wakapona. Na siku baada ya siku Yesu akatokea. Na tunaona hapa aliyeponywa ni mtu mmoja tu. Kwa nini wote hawa ambao walikuwa wanasubiria hawakuponywa? Na wengine walikuwa wamekaa wamelala wakisubiri malaika. Kama huyu ambaye alikaa hapo miaka 38 akisubiri malaika atibue maji na apate msaada wa kumuingiza kwenye kisima. Kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kulingana na neno la Yesu baada ya kumuona yule mgonjwa amelala na akijua mtu huyo amekaa hali hiyo siku nyingi, alimwambia wataka kuwa mzima. Ukombozi wa fikra unategemea Uelewa wako. Na nimefundisha jana kwamba kama una nguvu ya uelewa juu ya tatizo lako, sio rahisi ukatoka kwenye tatizo lako. Na watu wengi wanahangaika na mambo mbalimbali na hasa ya kiuchumi kwa sababu ya kukosa nguvu ya uelewa juu ya matatizo walionayo au juu ya suluhisho la kifedha au la kiuchumi. Wakati mwingine Yesu alikuwa amekwisha shuka tayari kukuponya wewe, labda kupitia mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakihudumu, ukiwasikia kwenye redio, pengine umewaona kwenye mikutano, pengine umeenda kanisani, na pengine sio mchungaji wako ambaye ndiye anatakiwa akuponye, na wewe umeweka tumaini kwenye kisima. Unajua mchungaji wako anaweza akawa kisima cha yule mgonjwa kule Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo. Unaweza ukageuza kanisa lako kuwa kisima cha mlango wa kondoo, sheep gate, na ukitarajia malaika washuke ili watibue maji. Na yako maombi ambayo ni ya kutibua maji, kwamba malaika sasa anashuka kutibua maji. Hakuna maombi ya namna hiyo. Huo ni uongo tu, ni propaganda au ni porojo tu. Yesu alikwisha shuka tayari na amekwisha kuponya tayari. Unachotakiwa kuulizwa, unataka kuwa mzima? Nataka watu leo tupone, hasa ukombozi wa fikra zetu, ili tuweze kujua mponyaji ni nani. Pengine umekaa ukimsubiri Yesu arudi au ashuke. Pengine umekuwa ukimsubiri nabii fulani aje Kahama ndipo uweze kuamini. Kuna watu wengi wananishangaza sana hapa Kahama. Mwemezi amekuwepo hapa muda mrefu. Wanatembea kwa kupokea habari mbaya. Kuna somo linaitwa usiwe mpiga filimbi. Kuna watu ambao wanapenda kupiga filimbi au kutoa taarifa mbaya juu ya taarifa ambazo si sahihi, na wanawapotosha watu na wanawadanganya watu baada ya kwenda kupata msaada. Pengine ana wazazi wake huyu mgonjwa, walipomzaa wakaona huyu ngoja tukamweke pale kwenye birika ataponea hapo hapo, wakamwacha. Unafikiri huyu ndugu hakuwa na ndugu? Alikuwa na ndugu zake. Kama hivi leo wanavyokupeleka huko na kule, wanakubeba kule na kule, mwisho wanakuleta kwa Mwemezi wakati umekaribia kufa, au pengine umesha kufa kabisa. Unaombewa, baada ya siku mbili unakufa, kwa sababu ulisubiria birika, ulisubiria kisima, ulisubiria malaika. Kitu gani ambacho tunatakiwa kujifunza ni kutosubiria kitu ambacho hakina uhakika. Maana watu wengi wanaishi bila kuwa na uhakika juu ya jambo fulani. Na huwa napenda kusema, unapokosa taarifa sahihi, Biblia msemo wa Kiingereza unasema without information unakuwa doomed. Manake wewe unakuwa mtu ambaye umekandamizwa na hali fulani ya ujinga. Information au taarifa ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu, na hasa watu walioliamini jina la Yesu. Taarifa yoyote inaweza ikakutoa kwenye tatizo. Na tunamuona huyu mgonjwa ameketi pale, yeye aliaminishwa juu ya kile kisima, aliaminishwa juu ya wale malaika wanaposhuka, lakini hawakuwaona malaika. Lakini siku ile alimuona Yesu. Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Na mimi nakuuliza, unataka kuwa mzima? Yaani unikubalie kama unataka kuwa mzima, useme ndio nataka kuwa mzima, pokea uzima. Pengine tatizo lako nasubiri uje kanisani nikuwekee mkono. Na wengine wanasafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta masuluhisho, wanaenda KCMC, wanaenda Bugando, wanaenda Moshi, wanaenda Dar es Salaam Ocean Road, wanaenda Muhimbili, kila mahali wanaenda, kama hawa walivyofanya wazazi wake na huyu mwenye ugonjwa wa miaka 38 walimuweka hapo. Na wewe pengine wamekuweka hapo, pengine wamekupeleka kule.
Hujajua ni wapi ambako unaweza ukapata majibu sahihi. Ukiendelea kusubiri mchungaji wako, kuna watu wanatoka mbali wanaanza kuuliza, hivi dini yangu iko wapi? Hao ni watu ambao wanasubiri kisima. Unatoka hapo unaenda Dar es Salaam, pengine kanisa la CGRA halipo maeneo yale unakokaa, wanakuuliza sasa huku dini ya kwetu. Na nilishawaambia hivi, Christian Gospel Revival Assembly sio dini, sio dini, ni usajili wa taasisi kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kukusanyika pamoja na kupata uhalali wa kisheria. Lakini Yesu mahali popote unapoenda anakuwepo, na wewe unatakiwa uwe naye ili akuongoze na kukuelekeza ni wapi ambapo unaweza ukapata msaada wa kiroho. Haleluya. Mungu huwatumia watumishi wake mbalimbali, lakini shida kubwa ni ile mitazamo mibaya iliyopo ndani ya mioyo yao inawakwamisha au inakwamisha imani yao na uponyaji wenyewe. Hapo ulipo tayari umekwisha pona, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa, au ninyi mliponywa. Sasa kama wewe unasubiria mchungaji, unasubiria dini yako, unasubiria mtume na nabii ili aje akuombee. Nimekuwa nikijifunza mambo mengi pale kwenye huduma, na hasa Alhamisi, Ijumaa na Jumapili. Watu wengi wanapokuwa wanaombewa na wale watendakazi huwa hawaamini kama wamepona. Mimi huwa nawaambia nenda kule mkapokee. Baadaye wanatoka kule mbio mbio wanasema mimi hujaniombea, nataka uniombee. Ni sawa sana mtu anayesubiria kisima au malaika. Mtu yeyote anaweza akakuwekea mkono ukapona, ili mradi Mungu au amemkasimu daraka la kuombea. Hata wewe unaweza ukaombea. Watoto wako ni nani anayewaombea? Mke wako nani anayemuombea? Kwa mfano usiku wa manane, Mwemezi sasa amelala, kapumzika, unampigia simu apokei. Nashukuru Mungu sasa hivi watu wameacha kunipigia simu usiku wa manane. Maana yake nimewafundisha, unapoumwa hata kama ni usiku, weka mkono juu ya kichwa, maana Yesu yuko pale pale. Anasema watatia mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nimekuwa nikijifunza vitu vingi wakati na tafakari, Mungu ananionyesha jinsi gani mtu anaweza kupona kwa namna ya tofauti. Kwa sababu sio lazima mtu aombe, sio lazima mtu aseme maneno mengi, uweke mkono juu ya tatizo. Kwa nini Yesu alishaagiza tuweke mikono yetu juu ya wagonjwa nao wapate afya? Kwa sababu si swala la mtu binafsi, ni Mungu mwenyewe anaingilia kupitia mikono hiyo kuthibitisha kwamba tayari mtu ameweka mikono amepona. Na wewe mkono wako unaweza ukakuponya hata kama wewe unaumwa, lakini amesema mtaweka mikono yao juu ya wagonjwa. Sasa mkono wako pia unaweza ukasaidia kuweza kutoa kwenye tatizo. Na tunajifunza ukombozi wa fikra, tusije tukadhani kuna watu ambao ni special. Hata mimi Mwemezi sio special. Ndio maana ninawaandaa wanafunzi ili na wao wakafanye wengine wanafunzi, ili kazi ya kujenga ufalme wa Mungu iendelee. Yesu alipomwendea yule mgonjwa alimuuliza swali moja tu, na mimi nakuuliza swali moja tu, unataka kuwa mzima? Tatizo liko kwenye mtazamo na fikra alizonazo juu ya uponyaji wake au juu ya tatizo lake. Na kama unaona tatizo lako ni kubwa kuliko Mungu, sio rahisi ukapokea uponyaji. Maana watu wanakuza mambo madogo wanayapa heshima, matatizo madogo wanayakuza yanakuwa makubwa kuliko Mungu.
Mungu hawezi kulinganishwa na chochote. Mungu hawezi kulinganishwa na tatizo lako. Mungu hawezi kulinganishwa na msiba ulionao. Mungu hawezi kulinganishwa na umaskini ulionao. Mungu hawezi kulinganishwa na utajiri ulionao. Pengine unapita kwenye changamoto kubwa, unasema why me? Why not you? Kwa nini sio wewe? Unasema kwa nini mimi? Kwa nini sio wewe? Ulitaka awe nani? Na Mungu anakupitisha hapo ili aweze kukuimarisha. Watu Mungu anaowapenda hupitia kwenye mambo magumu sana. Usinione mimi hapa nahubiri ukadhani mimi nimeshuka tu kama malaika. No, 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 no. Mimi nimepita kwenye magumu magumu sana, kuanzia kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, kusoma kwangu na hata nilipokuwa mtu mzima. Kwa hiyo unaweza ukasema labda Mwemezi hajawahi kupata matatizo, Mwemezi hajawahi kukumbana na shida wala kukataliwa. Kama mimi kukataliwa, nilikataliwa na baba yangu nikiwa mdogo. Maana mama yako anapoachwa na watoto mkatolewa nyumbani ili yeye aendelee kula maisha na mama mwingine, sasa hayo ni maisha kweli? Ni maisha ya kukataliwa. Lakini mimi haikunizuia mimi nisifanye kila ambacho nimeitwa au nimeitiwa. Mimi ninampenda sana Mungu, na kwa sababu aliniita nikiwa bado mdogo na nilikubali kuitika, sikuangalia mambo ya nyuma. Watu wengi wanatembea na historia za maisha ya nyuma, wanakumbuka mambo walioyaishi. Biblia kwenye kitabu cha Isaya 43 anasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari mambo ya kale. Na msemo ya Kiswahili nasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Cha msingi usiendelee kuangalia tatizo na usitembee kwenye historia ya tatizo na wala usiape umuhimu matatizo. Mungu ni mkuu sana kuliko chochote. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema Mungu yuko karibu kuliko nguo ulizozivaa, kuliko nyama yako. Sasa fikiria nyama ya mwili wako na ngozi ya mwili wako, Mungu ni zaidi ya hiyo kitu iliyofunika. Kwa hiyo kama Mungu yuko ndani yako, ni nani anayeweza kuwa juu yako? Na Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Usikuze matatizo. Nataka nikwambie, wataka kuwa mzima? Mimi ninaliangalia swali hili kwa jicho la tofauti kidogo, kwa maana nilijiuliza kwanza. Kuna maswali sita ambayo ni muhimu sana, ambayo na wewe unatakiwa ujiulize. Kwa nini Yesu alimuuliza wataka kuwa mzima, wakati Yesu alikuwa na uwezo wa kumponya dakika hiyo bila kumuuliza? Kwa nini Yesu alimuuliza mgonjwa swali hili, hali akijua mgonjwa huyu amekaa kwa muda mrefu juu ya matatizo aliyokuwa nayo ya magonjwa miaka 38, na alihitaji uzima na alihitaji uponyaji wa Yesu. Kwa nini Yesu alimuuliza? Na wewe unaulizwa, kwa nini unataka kuwa mzima? Swali la pili, kwa nini Yesu asimponye wakati ule ule kisha amwache aende zake akiwa amefunguliwa? Tatu, kuna uhusiano gani kati ya swali hili na maisha yako ya sasa wewe? Huyu mtu ni mgonjwa wa miaka 38, anaulizwa na Yesu, wataka kuwa mzima? Je, wewe swali hili lina uhusiano gani na maisha yako ya sasa? Nne, ni nini hasa chanzo kikubwa cha magonjwa? Tutakiona huko mbele. Tano, vipi wagonjwa wenzake walijisikiaje wakati Yesu anamuuliza mgonjwa mmoja tu habari ya uponyaji wake? Kwa nini asiwaulize wengine? Kwa nini? Biblia inasema Mungu hana upendeleo kwa Myunani na kwa Myahudi pia, na kwa mtu wa mataifa kama Mwemezi. Mungu hana upendeleo. Akiamua kukuponya atakuponya hata kama ulikuwa mpinzani, ili mradi usikie sauti hii ya somo hili kwamba ukombozi wa fikra, uponyaji ni mali yako. Ukielewa kwamba uponyaji ni mali yako na ukaamini kwamba mimi tayari ninataka kuwa mzima, unapokea. Mimi wakati mwingine naweza nikaombea watu wakawa wanashangaa. Wakati mwingine siongei kitu chochote, ninaongozwa na Roho wa Mungu niweke mkono juu ya lile tumbo la mtoto, tumbo lina uvimbe, nawaambia pokea uzima au na nyamaza.
Niguse tu. Yule mgonjwa anapoondoka pale anaanza kujiuliza maswali, huyu Mwemezi mbona hajaniombea? Sijui anafikiria kuomba ni kupiga makelele au ni kusema sema. Kuomba ni imani, na ndio maana huyu mtu alikuwa yeye hana imani, amekaa miaka 38. Na wewe pengine una imani juu ya tatizo lako. Nataka leo uanze kufunguliwa fikra zako juu ya matatizo yako ulionayo. Na wengine wanawekewa masharti magumu. Ukitaka kupona lazima ufunge. Wewe mgonjwa anaweza akafungishwa wewe? Mgonjwa ambaye yani yuko mahututi unamwambia afunge. Mtu ana tatizo la miaka yote unamwambia ili liishe lazima ufunge. Sita, Wayahudi nao wamemchukuliaje Yesu wakati anamuuliza swali? Na pia walimchukuliaje yule mgonjwa? Maana yake mponyaji yuko pale, lakini anauliza wataka kuwa mzima, na yule mgonjwa anaanza kushangaa, anaanza kumueleza story. Mimi nimekuwepo hapa miaka 38 na hivi sijapata mtu wa kunitia birikani, malaika anaposhuka na kadhalika. Na umekuwa na maneno mengi juu ya matatizo yako, unaeleza, unawaambia watu tatizo lako litakiwa liwe hivi, lakini alikuwezekana, nikaenda kule, nilikuwa natafuta pesa wakaninyima benki. Kama wewe umefungwa fikra, pesa watakunyima, na kama una kibali pesa utakosa. Mimi nikitaka pesa hazitakosa, zitakuja tu. Yaani hata hapa nilipo nikihitaji pesa zitakuja, hata kama sio nyingi, lakini zikidhi yale mahitaji ambayo endelevu yaliyopo. Wewe huna sababu ya kukosa chochote hapa duniani, huna sababu, na hakuna mtu anaweza kukunyima ukiwa na imani ya mwana wa Mungu au katika mwana wa Mungu. Na tunamuona huyu mgonjwa ana maelezo mengi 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 juu ya matatizo yake, na watu wengi wanataka wajivue. Mimi ukija ofisini ninakuangalia na kusikiliza, we nani, umetoka wapi, una shida gani? Anaanza kuporomosha, anambia yatosha, ongea mambo machache, nimeshasikia jina lako, njoo ibadani nikufundishe kwanza neno la Mungu, pili nikuombee. Na pengine wakati ninafundisha tatizo lako linaweza likawa limeondoka, na ile imani iliyokutoa huko kuja mpaka ofisini mpaka kanisani tayari ushapona, umeshafunguliwa. Fikra zako zinaweza zikakutuma kwamba bado hujafunguliwa. Tunaona bila shaka kuna maswali mengi mno ambayo ungeweza kujiuliza wewe, na pia na mimi ninayo mengi mno ambayo ningeweza kujiuliza juu ya swala la mwanadamu huyu au mtu huyu aliyekaa miaka 38. Hatimaye Yesu anaanzisha huduma, anakuja kumkuta birikani, na yeye peke yake ndiye anayeulizwa baada ya wale wagonjwa wengine. Lakini kwa hayo machache tunaweza tukaona kitu kikubwa sana kwenye yale maswali na lile swali ambalo Yesu alimuuliza. Ni lazima ugundue baadhi ya majibu yake machache yanategemea uelewa wako juu ya tatizo lako. Katika ujumla wake, kwanza kabisa, yeye Yesu ndiye mponyaji mkuu. Ameshuka pale kisimani, lakini wagonjwa wameshindwa kumwendea kwa maana labda hawakumtambua kwamba yeye ndiye hasa aliye mponyaji kuliko malaika, au yeye ndiye malaika aponyaye. Waliendelea kukaa hapo wanasubiri malaika mwenye mbawa au mabawa. Waliambiwa kwamba malaika ana mabawa au ni mweupe. Na wewe pengine unasubiri matatizo yako yaondoke kwa namna wewe ulivyofundishwa au ulivyoaminishwa. Makanisa mengi wamechelewesha watu, wamechelewesha uponyaji wa watu, wamechelewesha watu kutoboa au kupenya kwenye uchumi, kupenya kwenye mambo yao. Na hata makanisani. Jumapili nimefundisha juu ya mambo matatu yanayoweza kukusaidia kutimiza ndoto zako. Nikajaribu kuhojihoji. Jana nimemuona binti mmoja ambaye nilimhoji sana maswali, alikuja.
Na wengine niliowaambia hawajaja, bado wanasubiri malaika ashuka atibue maji. Nataka niseme jambo, ndivyo ilivyo hata sasa. Wengi hawaamini sana, bali wana mashaka katika uponyaji alionao Yesu. Ndio maana wanafungua madispensary, wanafungua mahospitali. Kwa kanisa linakuwa na hospitali, kanisa linakuwa na dispensary, kanisa linakuwa na wadi za wagonjwa. Wanasubiria kwenye birika na hawajatambua kwamba uponyaji tayari upo. Siku moja nilikuwa nafundisha, wakati wa mafundisho nikasikia Roho wa Mungu akinionyesha watu wamebeba madawa mle kanisani. Nikawaita wenye vidonge, walikuwa ni wengi. Wanatembea na vidonge vya kichwa, wengine wanatembea na vidonge vya pressure, wengine wanatembea vidonge vya sukari. Toka nilipowaambia tupa, hawajawahi kuniambia wamekufa, walipona. Kwa sababu ile fikra ikiwa imefungwa, unaamini juu ya vitu ambavyo haviwezi kukupa majibu. Ni kweli kuna madawa tiba ambayo yanaweza kusaidia mwili, maanake mwili huu unahitaji tiba, lakini roho yako isipopona sio rahisi ukawa na uelewa au nguvu ya uelewa juu ya tatizo lako. Kwa nini Yesu alimuuliza swali hili? Nataka tuweze kuchambua, tuchanganue, tuelewe, na ile ukombozi wa fikra juu ya tatizo lako unaweza ukafanyika. Bila shaka Yesu alimtaka mgonjwa aombe kwamba mimi nataka kupona. Na Yesu alifahamu ugonjwa wote pamoja na mateso yote aliyokuwa nayo huyo mgonjwa na aliyokuwa anayapitia miaka 38. Na hii inatuonesha kwamba hata sasa ndiye ajuaye matatizo yako, magonjwa yako, mateso yako yote. Vyote unavyovipitia Yesu anavijua. Huwezi ukasema mimi nina majaribu makubwa sana, unajua mimi mtu wa Mungu, mimi nina matatizo makubwa sana, hata sasa hivi sina pesa ya kula, hata sasa hivi watoto wameacha kunitunza, hata sasa hivi mume ameniacha, hata sasa hivi sina mtu wa kunisaidia. Ndio maneno hayo ambayo watu wanapenda kuongea. Ndio maneno ambayo aliyasema huyu mgonjwa miaka 38 pembeni mwa birika. Msuluhishi wa tatizo lake yuko hapo, bado analeta maswali, analeta majibu, analeta mabishano, upinzani. Lakini Yesu yeye bado anatoa nafasi kwako uweze kusimama ili uweze kuomba na ili uweze kupokea uponyaji wako. Yupo tayari, anahitaji umwambie, Baba, mimi haya yamenizidi, yamenilemea, nahitaji msaada wako. Watu wanakuja kwa Mwemezi kumuomba msaada. Baba, mimi ninaomba msaada, mke wangu hawezi, kifua kimebana, hapumui, tamka neno. Wewe unashindwa nini kutamka? Unashindwa nini kumwambia Yesu juu ya tatizo lako? Unapokuja kwenye jumuiko au kwenye kusanyiko, itakusaidia sana kujifunza namna ya kuomba, kujifunza namna ya kuishindania imani au kusimamia imani uliyoipokea. Kwa hiyo swali hili Yesu anakuuliza wewe juu ya tatizo lako, wataka kuwa mzima? Maana uzima si wa mwili tu, uzima pamoja na vyote ulivyo navyo. Ukisoma Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja pamoja na kuharibu na kuua na kuangamiza, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Tunaona mwizi, shetani, kazi yake ni kuiba. Watu wengi wameibiwa ufahamu, wameibiwa akili, wameibiwa afya zao, wameibiwa matumbo ya uzao wao, wamebadilishiwa, wameweka matumbo ya wanaume. Wameweka matumbo ya wanaume. Sasa mwanaume anabebaga mimba. Sasa mwanamke kama ana tumbo la uzao toka alipoumbwa aliwekewa kizazi, lakini kwa sababu fikra zimefungwa, uamini mpaka unaenda wanakata kizazi, au wanatoa kizazi au wanakupa madawa ya kuua kizazi kwa sababu ya fikra. Shetani anaiba ufahamu. Nataka leo tatizo lako ulichukulie kama ni kitu chepesi, kwa sababu mwenye kutoa suluhisho la tatizo lako yuko hapo. Pengine umechelewa kuzaa na kuna watu wanaokusema, usiwasikilize. Taarifa mbaya, nimesema kuna somo linaitwa mpiga filimbi au jifunze kwa filimbi au kipenga. Chenyewe hakijui kama kinapigwa, huwa kinatoa kelele kama ishara ya mwamuzi kusimamisha kile ambacho kinaendelea ili kisiendelee. Yesu anajua magonjwa yako au matatizo yako, lakini anataka utamke wewe, useme. Nimefundisha nguvu ya kinywa ya kusababisha kuondoa aibu yako. Nguvu ya kinywa ya kusababisha kuondoa aibu yako. Umuombe Yesu aponyaye, ambaye yeye ni Jehova Rafa, Bwana aponyaye akuponye. Uko tayari kusema? Kuna kipindi ITV kinaitwa Sema Usikike. Watu wengi hawajajua sehemu kubwa ya mtu kuondoka kwenye tatizo lake ni kusema. Na Mungu anataka useme na yeye, utamke juu ya tatizo lako, ulitamkie. Tuna somo la kusema yatamkie matatizo yako, yanenee matatizo yako, itamkie sadaka yako. Usiposema ni kama umeitupa chooni au barabarani, itaokotwa na mwingine. Lakini unaponenea, unapotamkia, kitu kinapata majibu. Maana iko nguvu katika kutamka, iko nguvu katika kunena. Kwa nini Yesu asingemponya tu basi yatosha? Kwa nini asingemponya? Kwa nini amuulize maswali? Na wewe kwa nini anakuuliza maswali? Je, wataka kuwa mzima? Mungu ametupa nafasi yetu ya kufanya maamuzi, naye ana nafasi yake ya kufanya kwenye maisha yetu. Si kila kitu tunatakiwa tumwambie Mungu, na si kila jambo tutamsubiri Mungu afanye, maana kuna hatua ya mwanadamu. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, nikusomea hapa. Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu ya ulimi hutoka kwa Bwana. Unaona, kama Mungu anataka wewe uandae moyo wako wa kupokea, alafu jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana, manake wewe unajiandaa, alafu unaanza kusema, Mungu anakupa jawabu la ulimi wako juu ya tatizo lako. Ndio maana Yesu alitaka mgonjwa yule aliyekuwa anateseka miaka 38 atamke, aseme juu ya tatizo lake. Ukweli ni kwamba siku zote Mungu wetu yeye huponya kwa utukufu wake mwenyewe na sio kwa kulazimishwa. Kuna watu wana maombi ya ajabu mpaka mimi huwa nacheka. Fanya Bwana, fanya. Afanye nini? Unaweza ukamlazimisha Mungu afanye? Wewe nguru mbili wewe unamwambia Mungu fanya, Mungu shuka. Hayo sio maombi. Huo ni ujinga, ni uchizi huo. Mara nyingi mimi nafundisha hata kanisani namna ambavyo unaweza kula chakula bora. Wewe utasema mimi sina pesa. Unakiri nini juu ya kukosa pesa? Unaposema huna pesa, maana yake uko tayari kula chochote, hata mchanga. Angalia wale dagaa sorry, wanaotoka Mwanza. Ukienda soko la Kirumba ukanunua dagaa gunia moja, ndani yake kuna kilo kama 10 za mchanga. Sorry. Kilo 50 ni dagaa. Na hizo sio dagaa tu, na takataka zimo.
Kuna makorokoro ya konokono ya momo, kuna manyasi na vitu mbalimbali viko mle, na hata furu wamo humo, lakini sio dagaa. Unaweza ukakuta ni kilo 45, 15 ni vitu vingine. Haya, mtu umeleta wale dagaa kilo 60 na umepimiwa kwamba ni kilo 60, lakini unakuta kitu kilichomo mle ndani ni kilo 45. Wewe unabuia mchanga zile kilo 10 zile zilizoko ndani ya ile gunia. Kuna wazazi wengine wanaleta magunia ya dagaa wanaleta nyumbani. Ina maana watu wamehamisha mchanga wa ziwani kule, wa ziwa Victoria, wameuleta Kahama. Watu wa ule ukipitia kwenye dagaa. Ukifungwa ufahamu hutajua chakula halali au halisi ambacho unatakiwa ule. Dagaa ni kweli ni wazuri, ni watamu kama ukijua namna ya kuandaa. Kuna dagaa wabichi, lakini kwa sababu ya umbali tunawakosa kuwapata. Je, hawa wakavu hakuna njia nyingine ya kuwatengeneza wakawa katika mazingira ya kuliwa? Watu wanakula mchanga. Hata mimi nilikulaga huko nyuma, nikitafuna jiwe tu naondoka mezani sili. Oh, we baba una nyodo. Lazima niwe na nyodo. Kwa nini siwe na nyodo? Kwa nini nile mchanga? Wale dagaa wanatakiwa waoshwe, kisha waosha wakaange, ili ule mchanga pia utoke. Waoshe tena, wakaange vizuri, wakaushe, wapendeze, weka chumvi, weka roiko, weka nini. Mtu akila asisikie mchanga. Kuna watu hapa, yani chochote tu, hata kama uunga una, ugali una mchanga, wali una mchanga, yeye anabuia tu anakula. Zamani kulikuwepo na wimbo wakati wa Mwalimu Nyerere, wanakumbuka. Zamani sisi tulikuwa kidogo tuna maelimu mengi tunapewa. Kuleni mboga, mayai, samaki, maziwa na nini. Nyama, sijui nini, mayai, samaki, chakula bora. Kilikuwepo kipindi cha chakula bora. Leo sijasikia vipindi hivyo vya chakula bora. Na hata hapa kwenye kipindi chetu cha Safiri na Divine, zamani kulikuwa na kipindi anakiendesha Helen Paul. Zamani alikuwa anajua kufanya maandalizi ya mapishi. Siku hizi hamna, na hakuna wabunifu wa vipindi. Mambo yule Helen alikuwa akusomea utangazaji, lakini alikuwa mbunifu. Hapa wasomi wamesoma na diploma na nini. Mimi naongea tu ili usikie, ufunguliwe ufahamu. Maana tuna watu ambao hawajitambui wafanye nini kwa majira yaliyopo sasa, na Mungu anasema nini juu ya watu. Maana huwezi kuja hapa mimi nikaja na mautumbo yameoza nikawalisha watu, maana nzi si watakuwa wengi. Na hata mtu atakuwa ananuka hata mwili kwa sababu ya harufu ya utumbo. Kwa ni vizuri tulete vyakula bora kwa watu. Na mimi ninapokuja kukufundisha hapa, sifundishi propaganda, sifundishi bla bla, nafundisha kitu ambacho kitakusaidia kupiga hatua kwenye maisha, kukufungua. Kwa hiyo mama uliyeko nyumbani, andaa vizuri msosi. Andaa vizuri msosi. Andaa vizuri. Hata kama ni mafuta ya korie. Kuna wengine wanasema, oh, unajua mafuta ya alizeti yananuka. Kula hayo ambayo hayana cholesterol. Yachemshe. Ukiweka mdalasini, ukaweka kitunguu saumu pale, ile harufu sitaisha. Kwa nini usijiongeze? Unajua ufahamu wako ukifungwa huwezi kujua kitu cha kufanya. Unaona vitu vyote vibaya. Vibaya. Kila kitu. Watu wabaya, chakula kibaya, mafuta mabaya, ni kweli. Lakini unaweza kuyatengeneza. Hata mafuta ya wanyama unaweza ukayachemsha ukaua ile cholesterol ambayo wanaita mafuta ya rehemu, yenye rehemu, yani yenye mafuta ya kuganda yanaweza kusababisha matatizo kwenye njia za mishipa ya damu. Kwa hiyo chemsha yale mafuta kwa muda mrefu, weka kitunguu saumu, weka mdalasini, weka iliki mle ndani, weka ile wanaita sijui nini mchele.
Unaweka mle ndani. Ukishaweka giligilani, ukiweka mle ndani mafuta yale yakachemka, unaua zile bakteria zilizomo ndani ya yale mafuta na ile rehemu iliyomo. Kwa hiyo unaweza ukayatumia. Sasa watu wanajiua au wanajisababishia magonjwa. Kwa mfano kitimoto, nyama ya nguruwe ni tamu sana, lakini watu wengi hawajui kuitumia wala kuipika. Mimi nilikuwa mlaji mzuri wa kitimoto, lakini niligundua wale wanaotuandalia sio wasafi kwanza, pili haiivi kufikia kwenye zile asilimia au zile degree za kuweza kuunguza zile bakteria au virusi vilivyomo ndani ya ile nyama ya nguruwe. Sasa wenzetu wanavyoandaa nyama ya nguruwe, labda nikupe kafundisho kidogo. Nenda kanunue ile nini wanaita ile inaitwa nini? Yale chumvi ya maji ile inaitwa, mnafahamu. Nenda kanunue divai. Ziko divai kwenye maduka ya supermarket. Divai si kwa ajili ya kunywa. Divai ni kwa ajili ya kupikia chakula. Kwa mfano vinavyohusiana na nyama zote, nyama zote. Unatakiwa uweke divai, uweke nini ile chumvi ya maji ile inaitwaje? Ruhusu utumiaji. Kuna soya sauce. Vitu vyeusi vyeusi viko kwenye vichupa, kuna vitu vingi. Unamiminia ile nyama, unaitengeneza, unaibanika kidogo, baadaye unaanza kuitengeneza. Ukila nyama ya nguruwe iliyotengenezwa na wataalamu wale wapishi, hutaacha kula nyama ya nguruwe. Na hata nyama ya ng'ombe haina ladha kama ile. Hata kuku wanatengenezwa vizuri. Sasa wenzetu wanachemsha kwenye mafuta. Ukichemsha kwenye mafuta, maana yake bado utaongeza tatizo kwa mlaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kutojisababishia magonjwa. Nimesema magonjwa, kiini kikubwa cha magonjwa ni vyakula, maji. Angalia watu wanakunywa maji yoyote, akifika kisimani anakunywa maji, yana minyoo, maji yana bakteria, maji yana nini, anakunywa. Haya, vinywaji vingi vina matatizo. Hali ya hewa tunayovuta, kwa mfano mimi nilikuwa naumwa hapa mafua. Sasa hata mtu wa Mungu anaumwa mafua, kwa nini nisiumwe mafua? Kwa sababu ninapovuta hewa yenye bakteria au virusi vya mafua, nitapata mafua, kwa sababu niko katika mwili. Roho yangu haiugui, kinachougua ni mwili, kwa sababu uko katika mazingira ya magonjwa. Na kuna watu ambao hawazingatii na kujali afya zao. Kuna wanaooga sana, wanadhani kuoga sana ndio pengine ni afya. Kuna ambao hawaogi, kuna ambao hawaogi, wanaoga mara moja. Kuoga sana sio kuondoa taka. Kuoga sana sio kuondoa uchafu mwilini, labda ni kupoza ule mwili tu. Lakini unaweza ukaoga asubuhi, ukaoga mchana, ukaoga jioni, ukaoga usiku. Jisugue tu, utakuta uchafu bado uko pale. Kwa nini? Sasa kuna kuzingatia kanuni ya afya, kanuni za afya. Lazima ujali mwili wako, vyakula, vinywaji, mazingira ya mahali unakolala, dirisha liwe na nyumba iwe na hewa ya kutosha, ile circulation of air, yani ule mzunguko wa hewa. Madirisha yawe wazi, usilale ukiwa umefunga madirisha. Wengi unakuta wamefunga madirisha, anaamka masikio yameziba, yanalia woo! Unaona, unaumwa kichwa. Sasa anaumwa kichwa, wewe unalala umeziba dirisha, hewa unayovuta ni carbon dioxide. Kwa nini usiugue? Na chanzo kikubwa cha magonjwa ni dhambi, na dhambi Si haya maneno tunayoyasema. Unapomkataa Yesu na ukakataa uponyaji aliyokwisha ufanya, 80% watu wengi wanaangamizwa kwa sababu ya kutokuamini. Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukisoma Waebrania anasema kwa sababu ya kutokuamini kwao Mungu aliwakasirikia wakafa jangwani. Na leo kuna watu wanaofia jangwani. Unatakiwa usifie jangwani, unatakiwa uendelee kwenye uzima wa milele, uendelee kuishi. Na mateso tunayoyapitia hivi leo yanatokana na dhambi ya kutokuamini. Achana na dhambi si ya uzinzi, ulevi, hivi ni vitu viko kwenye mwili ambavyo wewe mwenyewe ni vitu vya nje ambavyo unavitumia na vinaisha. Kuna watu ambao wanaweza wakasema sisi tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini bado hawaamini nguvu za Mungu. Ukisoma Waefeso 3:20 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo watu wengi hawaamini nguvu za Mungu zilizoko ndani yao. Wanaamini juu ya mapokeo, wanaamini juu ya dini zao, wanaamini juu ya madhehebu yao, wanaamini juu ya maaskofu wao, wanaamini juu ya kufunga na kuomba. Hawaamini juu ya kazi ya Yesu aliyoifanya. Na bado wanaona kama kazi ya Yesu haijakamilika ya kukomboa mwanadamu, hawaamini. Kwa hiyo dhambi ni kuwa kinyume na neno la Mungu linavyosema juu yako, juu ya hatima yako. Hiyo ndio dhambi. Na watu wengi wanazungumza habari ya dhambi, lakini hawaelewi maana ya dhambi. Wanazungumza vitu vya nje. Tunaona ni kwa namna gani dhambi ilimlazimu mtu huyu kukaa miaka 38 na ili aweze kuondoka kwenye tatizo lake mpaka uhai wake uondoke. Hivyo utagundua jibu la swali hilo aliloulizwa yule mgonjwa wa miaka 38 pale kisimani, unataka kuwa mzima? Angesema ndiyo nataka, lakini alianza kupinga au kubishana na Yesu. Na hii ndiyo dhambi yenyewe hiyo, kupinga, kukataa. Angesema ndiyo nataka, basi hoja ambayo ingefuatia, Yesu angesema angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, usije ukaangukia kwenye tatizo au ugonjwa mbaya zaidi kuliko huo uliokuwa nao. Lakini tunafahamu kwamba si wote wanaoumwa wametenda dhambi ya kukataa, isipokuwa wengi ni kwa sababu ya kukataa dhambi. Swali la 5 na 6, nini matokeo ya kuponywa? Wayahudi wakafurahi kabisa kwa maana Yesu alitenda hayo siku ya Sabato. Narudia, Wayahudi hawakufurahishwa kabisa kwa maana Yesu alitenda hayo siku ya Sabato, na hawakujua yeye mwenyewe ndio Bwana wa Sabato, ndio mponyaji mwenyewe, na wala hakuwekewa masharti ya kuponya wagonjwa siku gani. Yeye alikuwa anaponya tu. Hali hii ipo hata wakati huu wa sasa, kwa maana unapoponywa na Bwana, wapo watu ambao hawatakufurahia. Kwa nini umeponywa? Ulienda kwa Mwemezi ukaponywa? Ah, wapi, hujapona wewe. Yule ni muongo kabisa. Hawa Mafarisayo hawa, Wayahudi hawa wapo wengi. Tuna Mafarisayo wengi ambao wamewatoa watu kwenye njia sahihi, wamewapotezea mbaraka wao wa kupona. Watu hao mara nyingi wanatamani kukuona wewe ukiendelea kuwa mgonjwa siku zote. Wanatamani kukuona wewe unaendelea na tatizo. Kwa mfano mimi nimekuombea, unaenda tena hospitali na daktari anakupa majibu yako yaliyo kinyume ya kukuhamanikisha au kukufadhaisha.
Au ya kukutayarikisha au ya kukuondoa kwenye imani ya Mungu. Wewe maombi tu, maombi tu. Hey, maombi. Mimi nimeponaje? I was very sick. Miaka ile 36 ile, we nilikuwa nadondoka. Sasa niliponaje? Ni baada ya kujitambua, kupona fikra, nikapata ufahamu juu ya matatizo yangu na nikaelewa suluhisho sio mimi wala sio yale ninayoyafanya, bali ni Yesu. Siri yako ni gani? Ni kwa ajili ya Yesu anayenipa uzima wa milele.